Ujambo mtazamaji wa Kishamba TV, hatimaye dakika 90 za mchezo wa Arsenal na Manchester United ligi kuu England umetamatika kwa Arsenal kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Sisi Kishamba Media tupo hapa Safe House maeneo ya Sinza Mori na tumetazama kwa pamoja mchezo huu na mashabiki mbalimbali wa Arsenal pamoja na Manchester United. Tukapate maoni mashabiki mbalimbali, wao wanazungumziaje dakika 90 hizi. Mambo
Poa, za saizi.
njema, unaitwa nani?
Naitwa Jeremia Selemani.
Mbona kinyonge alafu jezi yako inaonekana we ni shabiki wa Arsenal?
Kinyonge kwa sababu wao ilikuwa inabidi niwapige 8. Sasa nataka nirudishe 8 zangu, ila naona kama Arteta ananirudisha nyuma muda wote.
Kwa mpira huu ambao tumeushuhudia kwanza dakika ya kwanza mpaka 90?
Basi tu unajua labda leo haikuwa siku hiyo, lakini najua watakuja tu, watajaa siku moja.
Kabla ya mechi hii ulikuwa unatarajia kipigo hiki?
Ya kipigo kwa nakitarajia, ndio maana unaona toka asubuhi nivaa jezi yangu tu. Hawa ni wa kwangu tu. Hii mechi karibia ya 4 mfululizo Emirates anafungwa tu. Kwa hiyo nilikuwa sina wasiwasi wote.
Ushindi huu naamini unaweza kwenda kufufua sasa yale matumaini ya kwamba safari hii mnakwenda kuanza ile safari ya kutafuta ubingwa wa EPL.
Ya lazima, mimi sijapotea bado. Hii mechi ya 4 na nimeshashinda mechi 3, kwa hiyo nimepata sare moja tu. Hamna shida yoyote yani.
Sawa, asante sana.
Asante kabisa.
Sawa bwana, tusubiri tuone, lakini pia ni kuna shabiki mwingine hapa. Mambo?
Poa, mambo vipi?
Safi, jina lako?
Moses naitwa.
Wewe shabiki wa Man U Arsenal?
Mimi niko Man U sasa.
Pole kwa matokeo.
Ndo mpira tutafanyaje sasa?
Unazungumziaje performance ya timu yako?
Timu yangu leo kiuhalisia imecheza vizuri, ila ndio hivyo mipango imeenda sivyo ndivyo. I mean, mechi ni matokeo matatu, either draw, ufungwe ufunge. So tumefungwa leo.
Mchezaji gani leo amekuangusha zaidi ikiwa kabla ya mechi ulikuwa unatarajia kuona akifanya vizuri zaidi?
Nilitegemea naniliu Fernandes leo atafanya maajabu, lakini sijaona cha ajabu chochote. So ni game, tutafanyaje sasa?
Matokeo haya kidogo na kikosi na performance yanakupa matumaini yoyote huko mbeleni?
Wanakuja Trafford.
Watakuja tena.
Wanakuja Trafford.
Itoshe kusema watakuja.
Watakuja.
Kuna shabiki mwingine wa Man U kapiga na jezi yake ya Manchester United. Habari yako?
Salama kabisa.
Majina yako?
Joel Regasia.
Hivi hii jezi ulioivaa kwa haraka haraka kichwani anakujia mchezaji gani? Kwa hii jezi Chevrolet kwa haraka haraka anakujia mchezaji gani?
Bwana, hii jezi ilivaliwa kipindi cha Cristiano Ronaldo.
Ndio unamkumbuka. Performance ya Man U hapa na mmefungwa, poleni.
Tumefungwa lakini performance yetu haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya kama nilivyotegemea. Actually tumeperform kuliko expectation. Kwa hiyo matokeo, mpira matokeo, lakini tumecheza mpira mzuri.
Unataka kusema kwamba mlitarajia kwamba tokea dakika ya kwanza ingekuwa ni mvua tu?
Nilitegemea kwamba Arsenal tutaelemea, lakini haijakuwa hivyo. Tumejitahidi kweli kabisa, yani tumecheza mpira mzuri sana sana.
Mchezaji gani leo kwa kuangusha na ulitarajia atafanya makubwa?
Antony hana chochote. Yani Antony kwetu mchango wake ni mdogo sana. Yani hana contribution yoyote kwenye timu. Ilibidi Garnacho aingie mapema sana. Mapema sana, lakini amemchelewesha sana Antony kumbadilisha uwanjani muda wote huo. Lakini ndo mambo ya kocha hayo, anamwamini.
Man U anacheza lakini bado roho za mashabiki ziko mkononi. Unadhani kitu gani kinachangia zaidi, usajili, uongozi ama kitu gani?
Transition, timu imechukua muda mrefu sana kufanya transition. Kwa hiyo bado tupo kwenye transition, hopefully tuta catch up, lakini kwenye transition na kuuza uza wachezaji, mimi binafsi kumtoa De Gea mpaka sasa hivi inaniuma, angebaki. Sio tofauti ya De Gea na Onana. Bwana ningebaki na De Gea, ila ile ningesajili mtu mwingine, lakini ni maamuzi ya kocha. Lakini bado niko na timu yangu, tuko vizuri, hatuko vibaya sana kama watu wanavyofikiria.
Kwa performance hii mna matumaini yoyote hata UEFA mnaweza mkashiriki msimu ujao?
Yes, top 4 bado iko very open. Top 4 iko very open. Ubingwa itakuwa ni high expectation, lakini top 4 bado iko open. Yeah. Hata Champions League yenyewe msimu huu tukafanya maajabu.
Mnakwenda kuanza na Bayern na bado mechi moja tu, baada ya hapo mnafuata Bayern.
Bayern ya msimu huu wala siogopi. Bayern ya Tuchel hata siogopi hata kidogo. Kwa kocha yule wa Bayern siogopi Bayern hata kidogo.
Bayern hii akikupatia na kupiga hata goli 7.
Hawezi. Niko hapa, hawezi. Bayern hii haitishi. Bayern hii wala.
Waje tu.
Wa kawaida sana.
Sawa sawa.
Wao huko Ujerumani, lakini huku twende kazi.
Asante sana, sawa sawa.